Mbele. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba katika mateso yote. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba katika mateso yote.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi leo ndio siku ile tuliyoisubiri kwa ajili ya ujio wa msalaba katika kigango chetu cha Madobole. Basi utaratibu wetu utakuwa kama ifuatavyo. Mosi, msalaba utaandaliwa hapa. Baada ya hapo utaanza maandamano ya kuingia kanisani, watatangulia waamini wote. Kisha hapo watakuja wanakwaya na mwishoni kabisa padre aliyebeba msalaba. Utaratibu unakuwa kama siku ya Ijumaa Kuu, padre ataimba hapo mlangoni. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu umetundikwa juu yake. Nasi taimba na kujibu, njoni njoni tuabudu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baada ya kufika kanisani inafuata sala ya toba. Baada ya sala ya toba taimba utukufu. Baada ya utukufu, baada ya hapo tunaendelea na sala nyingine na somo. Alafu baada ya hapo itafuata katekesi juu ya msalaba. Kwa sababu kwa hapa mwanzo tunaanza na misa takatifu, maana yake baada ya mahubiri inafuata nafasi ya maombi kadiri tulivyojiandaa, wale maombi ya kuchangia. Baada ya hapo tutafuata na misa itaendelea kama kawaida, tutafunga. Kisha hapo tunaanza na sehemu ya kuabudu msalaba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi baada ya hapo tunaendelea na sala na nyimbo mpaka saa 6 mchana na nusu. Baada ya hapo tutafunga sehemu ya hapa, tutaenda kigango cha Mahove. Basi niwaombe tutumie vizuri muda ili kusudi kila kitu kiweze kwenda vema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi tunaanza sehemu ya kwanza, msalaba utaandaliwa. Karibu kwa
Neno la Mungu chini ya msalaba wa Yesu, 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 chini ya msalaba wa Yesu. Simama imara uende ukalitangaze neno la Mungu. Simama imara uende ukalitangaze neno la Mungu. Chini ya msalaba wa Yesu, chini ya msalaba wa Yesu, chini ya msalaba wa Yesu, chini ya msalaba wa Yesu. Ondea tulia, tulia, chini ya msalaba wa Yesu, chini ya